Na waliandaa wao. Mtu akitukana akisema Simba anaongea anasema lamana, anapigwa makofi, anaitwa sehemu, anashikishwa maisha mazuri.
Wewe kuingia kwenye mfumo wa kusema
Kuna watu na watu, kuna watu na watu. Yaani muda mwingine wewe akili yako ikiwa imenyoka ni ngumu, anakuangalia anaweza kucontrol. Yaani kichwa kiwa sawa sawa kucontrol ni ngumu. Kwa hiyo anaangalia watu, huyu ningemkamata sasa nikamcontrol na analipuka.
wanawashikia bendera fuata upepo.
Wanawakamata na kweli wanakuwa kwenye upepo huo. Kwa hiyo muda mwingine wanaangalia mtu huyu anakamatika au akamatika. Kwa hiyo muda mwingine akiangalia hata kusogelea hawezi kusogelea.
Sasa Simba inafanya vizuri, hoja zao zinaweza zikawa na mashiko.
Na ndio maana kulipuka huku ujue kwamba kuna kitu ambacho Simba anafanya. Kama angekuwa ameongea Dosa anamsifia Jobe na Jobe kiwango ni kibovu, sidhani kama watu wa Yanga yani nakwambia sidhani kama watu wa Yanga wamehamaki.
Maana walikuwa wakisifia funga funga.
Kama leo angekuja Dosa akamsifia Fred au akamsifia nani ambaye mchezaji hana kiwango hicho, Yanga wasingehamaki. Ukiona wanahamaki ni ukweli ambao vichwani mwao wanao.
Kuna kitu wamekiona
Ndio ukweli, wanaujua ukweli. Yaani Dosa akaongea ukweli, ila wao hawataki uongelewe kwenye mic, wanataka waongee pembeni humo. Ndio maana nikamwambia hakuna shabiki wa Yanga, hakuna mtangazaji Tanzania mchambuzi. Alikuja hawakumuimba, lakini sasa hivi hakuna hata mtu yeyote ukimuuliza. Ndio maana Dosa anakuambia hakuna timu Tanzania ambayo itamani kuwa na Deborah Fernandez. Walikuwa na Aziz Ki, mbona amekuwa na Chama pale?
kwa sababu walimhitaji Kratos.
Chama nani, Aziz Ki ndio MVP msimu ulioishi. Lakini kwa nini wamehitaji kuwa na Chama? Haimaanishi kwamba ukiwa na kitu bora usipate kitu bora. Ina maana ukiwa na kitu bora unaendelea kupata vitu vilivyo bora ili uwe bora zaidi. Ndio alichoongea nani?
Dosa.
Dosa anaona Simba inatengenezwa kwa muhimili wa nani? Wa Deborah. Kwa anamhamasisha engineer amchomoe Deborah aiangushe Simba. Ni ushauri ambao kwao ni matunda, lakini kwa sababu uelewa mdogo wanamwataki na kumshambulia. Fikra hasi, fikra hasi, fikra hasi.
Kwenye hili unalozungumza Dosa
Na maana leo hii kuna watu wanaendelea kuwa matajiri leo mpaka kesho. Sawa. Ndugu yangu hapa amekuwa mtumwa sasa hivi anatembea na maji yako hapa. Amekuwa mtumwa. Anaendelea kuingiza hela GSM.
Kwa hiyo mimi kinywa maji na kwa
Unaendelea kuwa mtumwa sababu ukiamka asubuhi tu umeshikilia maji. Ukiamka asubuhi unamtengenezea hela GSM.
hiyo
Kwa hiyo mwenye hela anaendelea kutengeneza hela kupitia kwa watu ambao uelewa wao ni mdogo.
nisinywe maji.
Akunywa.
Kwa hiyo sasa kama nikinywa maji uelewa wangu mdogo.
Mimi nimekujua leo Kashumita, lini ulikuwa unatembea na maji kama mtumwa? Umekuwa mtumwa. Bwana Kashumita, acha kudanganya bwana.
Kanipa ushauri bwana.
Acha kudanganya bwana wewe.
Maji anakimbiza.
Kwa hiyo nikueleze.
Maji anakimbiza.
Dosa amewapa homework nzuri mno.
Mimi naweza kunywa maji bwana.
Na Dosa katika vitu ambavyo si mashabiki wa Simba ndio tumchukie.
Young Africa.
Nashangaa Masatu eti naye anamponda Dosa. Yule amewastua. Sawa, kwamba wapate kilicho bora. Mimi kwambiaje? Jobe alikuwa na kiwango kidogo. Sawa dogo hakuwa amefanya vizuri. Nakwambia ingetokea Dosa akasema sawa dogo yuko bora aje Yanga, nadhani hakuna ambaye angelipuka.
Na mimi nimekumbusha funga funga walikuwa wakimzungumza.
Kwa hiyo wanavyokuwa maneno mabaya ndo wanafurahia, ila kusifu kizuri wanaanzisha vita na maongea maneno mabaya. Kitu kizuri kinaonekana. Una mwingine unakaa hata muda fulani wakati Aziz Ki yuko pale Yanga hajasaini, inaonekana Simba tulisema kama tajiri anawezekana achomoe. Kwa mchezaji mzuri anaonekana, isiwe dhambi. Maendeleo ya mpira hayako hivyo kwa sababu ya kupinga tu cha mtu, unapinga tu, yaani hata kama ukweli unauona, hutaki kusema ukweli ili uonekane kwa sababu wewe unapigania timu yako.
Sasa hili
Yapo mambo ambayo kuna wengine wanaongea, kwa mfano upande wa Simba ni matusi na mashambulizi ya ajabu. Lakini alivyoongea Dosa ni ushauri. Dosa mimi sijaona sehemu yote ameongea kama tusi au kushambulia Yanga. Ameongea tu wachezaji wazuri ambao labda Yanga inawezekana kuwa nao. Na ni ushauri mzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nafikiri niishie hapo.
mimi nataka kabla hujamaliza.
Mimi nafikiri niishie hapo. Nafikiri niishie hapo. Huyu mzee nataka kumuolea mwanae. Kwa hiyo nafikiri nitamkosea nipate mkwe. Mkwe kumkosea ni jambo baya. Mimi Jafet kwa hapa nasema asante.
Unamwombea msamaha Dosa ama inakuwa vipi?
Mimi siwezi kumwambia msamaha kwa sababu huko mimi sio kwetu. Mimi ndio maana nikawa shabiki wa Simba Sports. Ndio maana wengine wanaongea maneno mabaya, lakini Simba tunasimama kwenye misingi yetu, tunaangalia, tunawaacha wao na klabu yao sijui. Ndio maana wao logo yao ni nyuma mwiko daima mbele. Sisi logo yetu Simba nguvu moja. Hata yule aliyeanguka anaongea maneno mabaya, tunajaribu kumrekebisha. Mwisho wa siku hata watu wenyewe walikuwa wanasema mabaya, sasa hivi wana support, tunaongea sauti moja. Kwa hiyo falsafa yao na ya kwetu havilingani. Kwa hiyo mimi kwa hilo nimeishia hapo Jafet. Nafikiri kama una wengine wa kuniuliza niulize, ila usinipambanishe na mzee kwa sababu mimi huyu mkwe wangu.